Huzuni na simanzi zimetawala katika eneo hili ambapo ndugu jamaa na marafiki wamekusanyika hapa kushiriki msiba wa mtoto Greyson Kanyenye ambaye mwili wake ulikutwa na majeraha ya kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani.
Tendo hili ambalo limetokea kwa mtoto wetu ni alert kwetu sisi sote kama wanajamii. Kwa upande wetu sisi walimu tuendelee kuwafundisha watoto wetu yaliyo mema, lakini pia kwa wanajamii ambao kwa asilimia kubwa watoto wetu ndio wanapotoka, basi tujitahidi kuwa watu wema, tuwaonyeshe vilivyo vema, tuwafundishe yaliyo mema, kwa sababu naamini watoto wetu wanajifunza kwa kuiga kile ambacho watu wazima wanafanya.
Nyumba 10 lazima mjuane, si ndio? Kwa maana pale ambapo jambo kama hili linatokea kuna ushirikiano ambao unaweza kutokea, lakini kama hili limetokea unakuta mtu hajui nini kimetokea wala hakuna taarifa yoyote ambayo ipo. Kwa hiyo wale wajumbe wa nyumba 10 ni vizuri kama ni kuitisha vikao, si ndio? Watu wapendane, wakae vikao namna gani kila mmoja amjue jirani yake. Lakini pia wito kwa serikali ni kuonyesha ushirikiano 100% kwa jambo kama hili.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP George Katabazi anathibitisha mpaka sasa watu wawili wako mbaroni.
Ndio maana tumemshikilia Kelvin Gilbert kwa tuhuma hizo, kwa sababu yeye ndiye aliachiwa mtoto huyo amwangalie kwa uangalizi. Tunamshikilia huyo Kevin na mtuhumiwa mwingine ambaye na yeye alikuwa ni miongoni ambao watu, of course, kwa sababu ni swala la kiuchunguzi, lakini huyo hatujamshikilia, tutamshikilia kutumia mwingine. Kwa sababu tunaendelea na uchunguzi, basi taarifa nyingine tutazitoa baada ya uchunguzi kukamilika.
Tukio hili limeibua hisia za watu wengi.
Sisi Watanzania wana Dodoma wote tuwe na upendo toka mtu mmoja kwenda mwingine. Yaani mtu anamwogopa hata kijana nyumbani kwake kumwachia mtu kwa sababu atafanyiwa ukatili.
Mauaji ya mtoto Greyson yametokea ikiwa imepita takriban miezi 3 tangu kutokea kwa matukio ya mauaji mfululizo hapa Dodoma. George Mbara, AzamNews, Dodoma.